Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetokea, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Young Africans kwa mshambuliaji wao machachari Fiston Kalala Mayele kutoka pale DRC Congo, ambaye kwa hivi sasa ndiye anaongoza kwenye msimamo wa mabao. Kabla hajafika mechi ya Simba na Yanga tayari Fiston Mayele amekwisha kutupia bao 16. Unaona? Lakini pia Fiston Mayele kwa hivi sasa anaonekana wazi akiwa anakifukuzia kiatu cha ufungaji bora. Lakini leo ninao taarifa kutoka kwake Mwamba, huenda akaondoka Yanga kama watu hawatakaa sawa. Kabla sijakujuza mkasa mzima ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, basi wakati wako ndio sasa, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kupata taarifa za Umela Media muda wote ule ambapo tunakuwa tumeweka. Sasa tetesi zinazosambaa hivi sasa ni kwamba Fiston Mayele anawindwa na klabu kubwa barani Afrika, Al Ahly. Al Ahly tayari Al Hilal. Unajua Al Ahly na Al Hilal ni majina ambayo yanachanganywa. Fiston Mayele kwa sasa anawindwa, tetesi zinaeleza kwamba anawindwa na Al Hilal ambao hivi sasa amesha mwaga dola za kutosha. Hivi sasa inaelezwa, tetesi zinasema kwamba Fiston Mayele tayari anawindwa na Al Hilal ambao wamemwaga dola za Kimarekani takriban 600,000 ambazo ni zaidi ya bilioni 1 ya Kitanzania ili kupata huduma ya Fiston Kalala Mayele ambaye ameonyesha ubora mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Al Hilal ni kama wanataka huduma ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo tetesi ndo zinaeleza hivyo. Kwa hiyo tunachosubiria hivi sasa ni kwamba mabosi wa Yanga watakubali hilo donge nono na watakubali kweli kumwachia Fiston Kalala Mayele aweze kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, mchezaji mwenye mabao mengi kuliko wote ndani ya klabu ya Young Africans msimu huu hapa mwaka 2022 2023, atakubali aweze kuondoka? Hilo ndo swali ambalo linakuwa linabaki sasa. Fiston Mayele kwa hivi sasa ni mchezaji ambaye nafasi yake imekuwa ni kubwa sana ndani ya Yanga kutokana na consistency yake tokea amefika. Ni tokea amefika kiwango chake hakijashuka, ndio maana hata hivi sasa baadhi ya watu wanajaribu kuwalinganisha na wachezaji wa Simba kama kina Baleke, Moses Phiri, lakini wale kidogo inakuwa ngumu kumlinganisha na Fiston Mayele kwa upande wa ligi ya NBC Tanzania Bara, kwa sababu Fiston Mayele yeye amefika kabla yao na imepita miaka miwili sasa na bado ubora wake ni ule ule, haujapungua. Amefika Yanga wakachukua ubingwa, hivi sasa tena amefika bado Yanga wanaendelea kuongoza ligi, anaongoza kwenye mabao mechi za kimataifa pia. Fiston Kalala Mayele amekuwa na mchango mkubwa dhidi ya TP Mazembe, dhidi ya mechi waliocheza na US Monastir, mechi ambazo amecheza Young Africans kimataifa, bado Fiston Kalala Mayele amekuwa na mchango mkubwa, swala ambalo kidogo hata thamani yake inakuwa inapanda kwa kasi. Kwa hiyo kama mabosi wa Yanga wasipokuwa makini basi wanaweza wakamkosa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu vigogo wa Afrika tayari wamekwisha kuanza kumtaka, wameanza kuonesha nia ya kuitaka huduma yake katika klabu zao. Na kama ulikuwa hufahamu ni kwamba timu kama Al Hilal ni moja kati ya klabu ambazo wachezaji wake wanalipwa fedha ndefu. Kwa hiyo wao fedha sio issue. Kwa hiyo swala ni mabosi wa Yanga tu kwa makini na kuangalia mkataba wake kama wanaweza kaongeza na mshahara ili basi huduma yake ilindwe kama kawaida. Wewe unadhani kitu gani ambacho kitatokea ndani ya Yanga endapo Fiston Kalala Mayele ataondoka? Unaweza ukaniandikia hapo sehemu ya kutolea maoni. Kama hujabonyeza neno subscribe, basi wakati wako ndio huu ili mambo yawe vizuri kabisa.
Kubonyeza na alama ya kengele itakuwa vyema zaidi ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia kwa wakati. Tunathamini sana uwepo wako.